Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kwamba kuhusiana na ubora wa ligi kuu Tanzania bara umeweza kushuhudia sasa hivi mambo yameendelea kuweza kuwa mazuri, ukiweza kushuhudia soka la kiushindani, ukiweza kushuhudia wadhamini tofauti tofauti wakija kwenda kuwekeza ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Umeweza kushuhudia benki kubwa ya NBC ikiweza kuweka zaidi ya shilingi bilioni kadhaa kwa ajili ya kuweza kufanya mambo ya kuboresha ligi kuu Tanzania bara, huku ukiweza kushuhudia Azam TV wakiweza kuweka zaidi ya shilingi bilioni 23 kama sehemu ya udhamini kwenye ligi kuu Tanzania bara. Sasa leo hii umeweza kushuhudia pia mdhamini mkuu wa klabu ya Young African, hapo nazungumzia GSM, kupitia kampuni zake zote ameweza kuamua kuwekeza ndani ya ligi kuu Tanzania bara baada ya kuweza kuona mafanikio kwenye soka kupitia klabu ya Young African, ameamua kuweza kuongeza nguvu kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara. Unaambiwa kwamba Ghalib Said Mohamed GSM ameweka zaidi ya shilingi bilioni 2.1 kwa ajili ya kuweza kuwezesha soka la Tanzania, na unaambiwa pesa hizi zinaelekezwa kwenye vilabu vyote kabisa vya ligi kuu Tanzania bara kuweza kugawana hizo bilioni 2.1 kwa mkataba wa miaka miwili kupitia TFF ndo ameweza kukabidhiwa kitita hicho cha fedha kuweza kugawanisha kuelekea kwenye ligi kuu Tanzania bara. Sasa kuna kitu kikubwa ambacho pia kimeweza kuzuka baada ya kuweza kutolewa kwa hizo bilioni 2.1 GSM kudhamini ligi kuu. Sasa unaambiwa kwamba wekundu wa Msimbazi wameweza kutoa tamko lao kuelekea baada ya GSM kuweza kufanya maamuzi yao kuingia kwenye ligi kuu Tanzania bara. Unaambiwa kwamba Simba Sport Club wameweza kugoma vitu kadhaa ikiwemo ni kuweza kuweka nembo ya GSM kwenye jezi zao. Unaambiwa kwamba hii ni kutokana na ile competition ambayo wako nayo. Pia wakaweza kuuliza fair competition inakuja vipi, ikiwemo kama mdhamini ambaye amedhamini ligi kuu Tanzania bara ndio huyo mdhamini ameweza kuwa dhamini wapinzani wao. Hapo nazungumzia klabu ya Young African. Kwa hiyo wanadhani kwamba vile kutakuwa na janja ambazo zitakuwa zikiweza kufanyika kwenye upande wa matokeo, kwa sababu GSM amedhamini Namungo, GSM amedhamini Coastal Union, na huyo GSM amedhamini klabu ya Young African, na GSM amekuja kudhamini kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara, kitendo ambacho kinawapa wasiwasi mashabiki wa klabu ya Simba wakiamini kwamba hii itakuja kuwa ni njia ngumu kwa wao kuweza kutamba, kwani wanaamini kwamba huenda kwa sababu GSM ameweza kudhamini kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara, basi kutakuwa na kama vile upendeleo kwenye upande wa klabu ya Young African, hususan ukiweza kuzungumzia na penati ambao waliweza kupewa juzi kati hapa, basi vinaleta viashiria ya kwamba kutakuwa na kaupendeleo kwa upande wa klabu ya Young African. Sasa wekundu wa Msimbazi wameweza kugoma kuhusiana na huu udhamini pamoja na kuweza kugomea kuweza kuweka ile nembo ya GSM kwenye jezi zao kama ilivyo kwa Young African kuweza kugomea kuweka nembo ya mdhamini ambaye ni NBC, kisa wanadai kwamba ni ile rangi nyekundu. Je, tutegemee kuweza kuona Simba wakiweka nembo hiyo ama na wenyewe Kigoma? Weka maoni yako kwenye upande wa comment.